Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni imani yangu wapendwa, Bwana amewalinda, amewatunza na tumeweza kuonana tena katika siku ya leo. Karibuni wapendwa wote popote pale mlipo, mlioko hapa ndani na wale ambao mko katika maeneo mbalimbali ambapo kuna vituo, karibuni kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa neema yake na kushukuru hata kwa wale ambao wameendelea kuwa nyuma ya mitambo na waandaaji wote wa programu hii. Leo tunaenda kuongea mambo katika somo la leo kuhusu mambo ya mahusiano. Somo la leo linasema ukiona hailipi piga chini. Ni mwendelezo wa yale yote ambayo tumekuwa tukijifunza, na kabla hatujaendelea nipende kumwalika Ana tuletee ombi. Karibu.
Asante. Tuombe. Mpendwa Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako. Asante kwa nafasi nyingine tena uliotupatia ya kujihudhurisha mahali hapa na kujifunza pamoja na watoto wetu na wana na binti zako. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe na kila mmoja wetu, tukafundishwe na wewe, tukaisikie sauti yako, na mwisho wa siku kila mmoja akapige hatua kuuchuchumilia wokovu. Tamalaki mahali hapa, nena nasi, nena na wapendwa wanatimu, wana mkutano, wasikilizaji wote, watazamaji wa vipindi hivi, ukawabariki kule waliko. Neema yako iwe nasi, tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen, amen.
Jana tuliangalia somo ambalo lilikuwa linazungumzia mambo ambayo yanaleta mvuto, mambo ambayo yanaleta mvuto, yanayofanya mahusiano yawe mazuri, yanayofanya mambo yaive yawe. Lakini leo tutaongelea au tutajadili mambo ambayo yanapotokea au kama yapo katika hayo mahusiano, yani wala usifikirie mara mbili. Ukikumbuka vipindi vilivyopita pia tulisema jipange. Ukiona 1, 2, 3 jipange. Lakini haya tunayoyaongea leo sio ya kujipanga. Yaani ukiona yapo wewe piga chini, achana kabisa hata kufikiria habari ya kujipanga. Hii ya leo sio habari ya kujipanga. Kwa sababu katika maswala ya maisha tumeangalia na kuona kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa ni indicators za kutuambia hiki kitu hapana, lakini mara nyingine tunakuwa tunang'ang'ana, tunaendelea mbele na mwisho wake tunakutana na uharibifu. Na hivyo basi somo letu la leo si somo jepesi kwa ukweli, ni somo gumu. Unajua mtu unaposema piga chini ni rahisi tu, lugha inaweza ikafurahisha mdomoni, piga chini, lakini kiuhalisia ni jambo gumu sana.
Ni kweli.
Ni jambo lenye maumivu. Kuamua kufanya maamuzi magumu lakini makini si jambo jepesi.
Ni kweli kabisa.
Na hivyo linahitaji utulivu. Roho wa Mungu ukimuomba akueleze lile ambalo litakusaidia wewe, ambalo ndilo kwa ajili yako, lakini mwisho wa siku chukua hatua, piga chini, usifikirie mara mbili kama haya tutakayoyazungumza yapo katika mahusiano yako. Na leo kwa kweli tunazungumza, Chris, na wale ambao wako kwenye serious relationship.
Ndio. Na unajua neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 23, 22 mstari wa 3 anasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kwa hiyo tunataka hapa tuwe wote wenye busara kwamba kuna mambo kama wana ulivyoainisha yakijitokeza, acha kujiuliza mara mbili. Twende.
Kabla tujaenda hapo Chris, hebu nisome haka kitu fulani ili watoto wetu vijana Anasema alama nyingi zimewekwa.
Ndio. Ukazie kidogo. Anayesema nani?
Kale katabu kadogo kale, ele nukuu ya E.G.
Sema nukuu ya E.G. White kuhusu kutafuta mchumba.
White. Anasema alama nyingi zimewekwa katika sehemu mbalimbali za njia ya maisha Ili kuwaonya watu wasije wakakaribia mahali pa hatari na palipo marufuku kupafika.
Kwa mfano kwenye matransformer imeandikwa danger. Usishike hapo utapata tatizo.
Wewe unasema mimi mgumu.
Ngoja uone. Endelea.
Lakini makundi mengi ambayo bila ya kujali ishara hizo huchagua njia ielekeayo mautini, wakienda kama watu wasio na akili, wala kujali amri na hasira ya Mungu. Natamani kila kijana angepata katabu haka kadogo, lakini ninatamani sana kila kijana angepata kitabu cha Message to Young People.
A message to young people, ndio.
Ujumbe kwa vijana. Kile kitabu Ujumbe kwa Vijana. Natamani vitabu hivi mkiendelea kuvisoma ukachukua. Unajua wengi mko vyuoni, wengi ni wasomi, mnasoma mambo mbalimbali, lakini kuinvest kwenye mambo haya wakati mwingine inakuwa ni vigumu.
Na labda niongezee kitu ana, kama mtu uko kweli serious kwenye unakusudia kuanzisha familia, umeanza kuona dalili, ni vizuri ukajipa maarifa. Pata vitabu mbalimbali kama alivyokwisha sema Ujumbe kwa Vijana, kitabu hiki, na kuna vitabu vingine, kuna cha Kiingereza kinasema Heart to Heart.
Vingi sana.
Jaribu kuona kuna maelekezo mbalimbali ambayo yatakusaidia kujipanga, kwa sababu maangamizi yanakuja, maneno ya Mungu yanasema kwa kukosa maarifa. Labda twende sehemu ya kwanza.
Sehemu ya kwanza, unapoona katika mahusiano yenu kuna kupishana, mnabishana, mnapishana kuliko pitiliza. Yaani mnapokuwa mkijadili hoja, mtabishana mpaka unasema mimi bwana basi, unanuna, anageukia huko. Na kila mnapokutana ni kubishana, ni kubishana, yani kubishana ni kwingi kuliko nyakati zenye utulivu mnazokuwa pamoja. Ukiona jambo la namna hiyo kwamba muda mwingi mnabishana, mnabishana kuliko pitiliza, piga chini.
Kabisa kabisa. Na unajua kupambana kupo, yani hakuna mahali ambako hakuna lakini sasa mizozo ikizidi sio dalili nzuri. Na saa nyingine mnafika mahali, unajua kuna watu wengine wako kwenye mahusiano wanakata wiki nzima waongei, hawajaanzisha hata maisha ya kindoa. Alafu baadaye mtu anaanzisha tusameheane yaishe. Hiyo sio afya, sio dalili nzuri kwamba mnaweza mkatengeneza tatizo kwa kiasi kikubwa namna hiyo, si salama.
Hivyo vitu tunaviona kwa vijana wetu vipo, vipo sana
Unajua labda kitu kingine ana labda kwa uzoefu, unaweza katika kuongea na watu unapofanya counseling, unakuja kubaini ya kwamba unapojaribu kutafiti tatizo la wao kuparaganyika leo katika ndoa ni nini, unakuja kugundua unapotafuta history, unagundua mzozo ulianza huko nyuma wakati wanachumbiana, kwamba kuna siku wanasema tumeshaachana kama mara 6 hivi, lakini baadaye tukaamua kuoana.
huko nyuma.
Sasa umeshaanza kuona dalili, halafu bado unaendelea eti mamake atasikia vibaya kwa sababu ananipenda sana. Huolewi kwa ajili ya mpendwa, haya ni maisha yako. Kwa hiyo dalili zingine zikianza kujitokeza, Waswahili walisema dalili za mvua ni mawingu.
Ni mawingu.
Twende ya pili yani.
Jambo la pili, mnapokuwa mahusiano yenu yamekuwa yakihusisha kimwili, yaani ninyi mkikutana ni mnajikuta tu nguo zimekimbia ghafla, yaani kuna mambo yanayofanyika hapo hata huelewi imekuwaje. Kama mahusiano yenu wakati wote, na sio wakati wote, yaani kama ni ya physical, mmejikuta mmekwisha enda hatua ambayo hampaswi kwenda, yani sio fikirie, usifikirie. Na katika jambo hilo tumekutana na changamoto, mtu anasema anaona kabisa kuna shida, haya mambo hayaendi, lakini anasema mimi lazima niendelee tu, nitafanyeje? Yaani huyu kijana ndiye aliondoa usichana wangu, nitafanyeje? Anaendelea katika mazingira magumu, anaendelea wakati anaona hakuna nuru, kisa kijana alichukua usichana wake. Ukiona mambo hayo, wewe achana na habari usichana wako uliondolewa na huyu, sijui ilikuweje. Anza upya, jipe moyo, inuka, anakuita, anza upya na Bwana. Usifikirie, acha hayo maneno.
Rafiki mmoja ameandika ushuhuda binafsi ana. Akasema anaitwa Lenny Hania. Ameandika kitabu anakiita Sexual Transmitted Demons, kwamba Tunazungumzia habari ya STD kama magonjwa ya zinaa. Yeye anasema STD hii inasimama kuna kuhamisha mapepo, kwamba unaweza ukabanana na mtu akakuhamishia mapepo yake akaja kwako. Kwa maneno mengine ni kwamba masuala ya kujamiana holela yana mambo yake ndani yake, unaweza ukabeba mapepo. Na unajua katika mazingira mengine unamkuta mtu alikuwa labda anafanya vizuri sana, ameishi ana familia, lakini anapoanza tu kaanzisha tu mahusiano pembeni, ana mchepuko, unaona mali zake zote zinaparaganyika kwa sababu hivi vitu vipo. Huyu dada katika kitabu chake anashuhudia mambo ambayo mtu unaweza ukajikuta umezama nayo. Mwisho watu wengine wanabaki kusema huyu binti yani tangu amekuja chuo hapa kapata pepo la ngono, amelizoa mahali, kalala na mtu mahali fulani, inaweza akabebana nalo. Mwandishi mmoja akasema ukifika mahali mtu akakustua, elewa unatakiwa uvunje minyororo ya shetani na maroho ambayo umeyapata kutokana na uasherati. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu hawayaoni kwa macho, lakini sisi kama Wakristo tunaitwa kuishi kwa imani zaidi, kwa kuamini maneno ya Mungu. Tusisubiri yakupate ndio uanze kuamka kama wengine ambao wanashuhudia. Kwa hiyo jambo kama hilo linapokukuta na umebaini, tubu, anza upya na Bwana, na unaanzisha mahusiano. Yani kata hayo mahusiano yanayo exist, yaliyoko, anza mahusiano na mtu mwingine ambaye mtajua kwamba mtakuwa na mipaka, mmeweka utaratibu ili muwe salama, kwa sababu si salama. Na unajua saa nyingine hii inawapa watu shida inapofika hata saa ya kuoa na kuolewa, dhambi ya uongo inaingia. Maana naulizwa, nasikia wachungaji wengi wanauliza, je, mlishawahi kufanya chochote? Wapendwa wanabaki kwa kweli yani hata yeye kukataa anaona aibu, kwa sababu kama walishafanya hizo habari zinawapa hata shida. Kwa hiyo niseme hivi, tunawaita au tunaitwa kujipanga upya. Mazingira fulani yakiwekwa si salama, vunja, anza upya, ili Mungu akupe ambaye pamoja mtatunza taratibu zenu kihisia, kimwili na kiroho pia.
Kumbuka kujikausha ni kuahirisha tatizo. Kwa hiyo ni bora kuanza na Bwana. Usiangalie mwanadamu anaangalia nini, wewe angalia wewe na Mungu. Jambo la tatu ni unyanyasaji, ukatili unaojitokeza katika mahusiano.
Unajua katika hili nalo kuna watu ambao wanapoingia kwenye mahusiano saa nyingine unaweza kukuta mtu eti kwa vile ni msichana ambaye ameshampa okay au yuko pamoja na saa nyingine hata wasichana wanafanya hivyo. Mtu unakuta mizaha mara kakushika shingo, kakukaba. Jana tulikuwa tunazungumzia mtu ambaye alikuwa anamshika mrembo wake mapaja, alafu anasema haya, nikikuoa nitakuwa nayapiga piga. Sasa ukishaanza kuona dalili hizo, hizo sio dalili nzuri ambazo mtu anaanza kukuotishia amani. Hata mwingine unaweza kukuta amekushika huko alafu anakuwa kama anakupiga mtama, anakuambia tunacheza. Hizo sio dalili nzuri. Anaweza akakuwekea mazingira ambayo kesho mko ndani ukapigwa.
Alafu anakuambia na wewe bwana uko nyoronyoro, mimi nilikuwa nakutania tu sasa. Na wewe umekasirika, na wewe unasema lakini kweli labda niko nyoronyoro.
Labda katika unyanyasaji pia kwenye habari ya nani ya nyingine ni kwamba mwingine unamkuta anakuchomekea maneno yanakufanya ujisikie mdogo. Anaweza akakuahidi kitu alafu akachukua muda kukufanyia, au akakwambia nitafanya jambo fulani asilifanye, akachukua akazunguka, yani inakuwa kama vile unaomba kazi, kama vile unambembeleza. Wako watu wa jinsi, ukiiona katika mahusiano yako, hata kama mko serious kiasi gani, elewa hizi sio dalili nzuri. Mfano, binti mmoja aliingia kwenye mahusiano ambayo aliamini yako serious. Saa ikafika, kijana akamwambia tunakuja. Tunakuja. Sasa toa taarifa, tunakuja kujitambulisha rasmi. Binti akatoa taarifa. Saa imekaribia, bado masaa 4 ya ugeni. Kijana anampigia simu binti, anamwambia tumeahirisha, baba mdogo amekwama mahali, kwa hiyo hatutakuja. Kwa hiyo pale kama ni kuku walishashughulikiwa, pilau imewekwa mezani, watu wameitwa, kijana hakuja. Kama vile haitoshi, ikajirudia tena na mara nyingine. Walipopanga tarehe mpya, wiki moja kabla, akaahirisha tena.
Mtu anacheza na akili ya mtu.
Mara ya tatu kijana akarudia jambo hilo hilo. Akamwambia this time we are very serious. Siku moja kabla akaahirisha tena. This time Binti akachukua hatua, akatoa inaitwa nini ile ya simu, kadi, akabadilisha namba ya simu. Alikuwa anakaa mahali fulani, akahamisha mizigo yake akaipeleka kwa shangazi, akafanya utaratibu, akatoka pale walipokuwa akikaa, akatoka hapo mjini, akaomba likizo ofisini, akaenda kwa mamake mdogo nje ya Dar es Salaam. Akamwambia shangazi yake, akija fulani usimwambie nilipo, usimpe contact zangu. Maana binti aliona ya kwamba huyu kaka anacheza na akili yake, na yeye akafanya maamuzi magumu.
Unapoona unyanyasaji wa namna hiyo kwa namna yoyote, vitu ambavyo unaona sio, anakufanyia vitu ambavyo unakuwa mdogo, anashusha thamani yako, unaanza kujiona wewe sio wa thamani, unaanza kujihisi hatia hatia. Yaani ukiwa naye anakuwa kama ni mtu ambaye huna amani, sijui saizi atanikosoa na nini, sijui itakuweje, sijui saizi atasemaje, yupo pale. Wewe piga chini, acha hata kufikiria mara mbili. Hii ya leo hatukwambii jipange, hii piga chini.
Kingine ambacho cha kuangalia, ana kufokewa, kugombezwa mbele za watu. Anakuchumbia, anakubeza mbele za watu. Rafiki mmoja akasema, akaulizwa, kwa nini umempa huyu kaka, kilichokufanya umpende huyu kijana mpaka ukampa ukubali wako akoe? Akasema, tumekuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, hajawahi hata siku moja kunifokea au kunigombeza mbele za watu. Usikubali mambo haya yakijitokeza, si salama, kwa sababu dalili za mvua, wapendwa, ni mawingu. Twende pointi nyingine ambayo itatusaidia pia kubaini mambo ambayo ni ya msingi kujua.
Malengo na maadili yanapogongana. Jambo la nne, malengo na maadili yanapogongana, hapo napo si salama wewe kuendelea, kwa sababu una malengo mengine kabisa. Kuna kijana mmoja alitutembelea na akaja na rafiki yake msichana. Aha, karibu wewe kijana, ungependa unafikiria nini? Una mpango gani? Alisemaje Chris?
Kijana akasema, anko, mimi kwa kweli nampenda sana huyu binti na nina malengo makubwa naye. Nikamwambia, aha, unajua mimi maishani kama kuna mtu anani-inspire anaitwa 50 Cent. Ninatamani kuwa kama 50 Cent. Hapo nimetoka kuongea na huyu binti yetu, anasema yeye angependa kufanya huduma za uinjilisti. Huyu kaka anasema angetamani kuwa 50 Cent. Nikawatazama nikasema kwa kweli kimeumana.
Kimeumana.
Kwa hiyo habari iko hivi kwamba kuna mitazamo ambayo ukiona mnatofautiana malengo, mnatofautiana maadili, si swala la kujipanga, hili ni swala la kwamba hakuna nuru, hakuna asubuhi. Kumbuka fungu kuu linasema watu ambao
Mwenye busara huyaona mabaya,
bali wenye
bali wajinga huendelea mbele wakaanguka, wakaumia.
wajinga huendelea mbele, alafu akafanya nini? Wakapata shida, wakaumia. Kwa hiyo niseme hivi, lazima mtu ujipange kulingana na hali ambayo iko mbele yako. Labda twende sehemu ya tano, ana
Mahusiano yanayokuwa yanakutoa kwenye mstari. Ulikuwa unashiriki mikutano ya program za TUCASA, unajificha.
program za
Ulikuwa mstari wa mbele kwenye uimbaji, unakuwa haupo tena. Ulikuwa yani unakuwa sio wewe tena, unatoka kwenye mstari unarudi nyuma. Mahusiano yoyote yanayokutoa kwenye kukuinua, kwenye ku-add value yako to yourself, yanakutoa kwenye mstari, na hasa yanapokutoa kwa Mungu, yanakutenganisha na wazazi, yanakugombanisha na hili jambo tulizungumza hata kipindi kilichopita. Unapoona mahusiano ya namna hiyo, yani acha kabisa, achana na hiyo. Hii Chris inanikumbusha kuna binti mmoja wakati tunatoa vipindi hivi pale Morning Star, katika vipindi vya vijana na wakati, binti mmoja akachukua namba zetu za simu na akatutafuta. Jamani, nitembeleeni, nitembeleeni, njoni, njoni. Tukaenda kumtembelea sehemu fulani hapa mjini. Na tulipofika yule jirani yake akasema, yani mume wake akija hapa ni shughuli. Tukamwambia, binti, kulikoni? Akasema, huyu kijana aliponichumbia aliniambia hataki ndugu yangu yeyote ajue.
Hataki, yani kwa hiyo mimi hapa nimefungiwa hapa ndani na Dar es Salaam hii nimefungiwa hapa ndani, hataki shangazi, hataki nini. Kwa hiyo alipomchukua akamkata na ndugu wote, kwa hiyo anammiliki yeye tu. Kwa hiyo anamfanya vyovyote anavyotaka. Nakumbuka hawakuingia katika ndoa kwa taratibu zinazokubalika. Kwa hiyo binti amekaa mfungwa pale, hawezi hata kufikiri, hata kujinasua kutoka katika ile tabu, na ndipo alipoomba msaada kwamba jamani, naomba nisaidie. Na actually ni jirani ndiye alisema jamani, kuna shida kwenye hii familia, tuje tumsaidie huyu binti. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoona mahusiano yanakutoa kwenye mstari, piga chini, achana na hayo maneno. Na unajua tunaposema piga chini, achana na mtu, huo sio ugomvi. Usifikiri hapo sasa kwamba ni ugomvi, sasa ni nini? Unajua Mosena, mimi nakupiga chini leo, nakupiga. Hakuna ugomvi. Ni jambo, ni sawa, ni haki yako.
Alafu ni kweli
Sio ugomvi. Una haki ya kubadilisha mawazo kama tulivyosema katika ile topic ya assertiveness.
ndio nadhani tutakapoendelea mbele wataiona hiyo logic unayoisema. Kingine ni namba 6, ni habari ya utengano wa muda mrefu. Hapa napo kuna jambo, utengano wa muda mrefu na umbali. Kama mahusiano yako umekuwa na mtu mko serious, mmemaliza chuo, kapata scholarship Urusi miaka 7, halafu wewe uko nchini unamsubiri miaka 7, na Waswahili wanasema fimbo ya mbali nyoka afi, haiui nyoka. Kwa hiyo lazima uelewe kuna vitu vikijitokeza, rudini chini ya meza mseme jamani, hii mimi naona hakuna nuru. Labda niwape mfano binafsi. Hello, ana naomba ruhusa. Mfano binafsi, nilipendanaga na mtu zamani
Hizi ruhusa za kuniombea hapa mbele hapa, naona zina shida.
nchi jirani wakati nasoma. Baadaye mambo yetu yakawa kama hayaeleweki hivi. Lakini katika mahusiano hayo tulipoamua kusema tuwe serious, mimi niko Tanzania, yeye yuko Kenya. Nikamwambia sikiliza. Nikakaa nikajifikiria, nikasema hii mwana kulitafuta hii mwana kuligeti.
Mwana kuligeti.
Nikamwambia rafiki, kwa vile si mpango wa kurudi Kenya haupo na wewe huwezi kuja Tanzania, tusipeane pressure. Wewe ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Kama kuna mpango na Bwana atatukutanisha. Haukuwa mpango na Bwana, umekuwa mpango na Bwana, na kwa hiyo ikaishia hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiyaona fanya maamuzi magumu lakini makini kwa ajili ya usalama wako. Ndio sababu tunasema leo, ukiona haina nuru fanya nini? Piga chini.
Labda kwenye hilo Chris nizungumzie kidogo tu, kitu kidogo. Unajua tunaposema piga chini, narudia tena, sio uadui. Kwa mfano huyo rafiki aliyekuwa huko Kenya alikuja akatutembelea, wakati ya honeymoon yake na yeye, mimi ndio niko na Chris, tuko Morogoro, nina mtoto wa pili.
Wakati wa honeymoon yake, mtoto wa pili
Alikuja akakaa kwetu siku 10, tukamhudumia, akafurahi, yani na mumewe, wazazi wetu wakamhudumia na wao wakatoka Morogoro wakaja huku Dar.
na mumewe.
Si ugomvi. Unapopiga chini, piga chini na maisha yanaendelea na jina la Bwana linatukuzwa.
Ya mwisho,
Hulka zinapogongana.
mnapokuwa na hulka tofauti au mnagongana, unajua watu wanafanana tabia. Unajua mara nyingi watu ambao tabia zinafanana huwa wanapenda kuchaguana na kwenda pamoja. Kwa hiyo kama katika mambo ya kimahusiano mnakuta mnagongana sana, mahusiano yenu yanafika mahali, yani tangu umeingia kwenye hayo mahusiano watu walikuwa wanaona ukitembea uko vizuri, unamshangilia Bwana, unafanya na huduma zingine, lakini tangu umeingia kwenye mahusiano hata kutembea kunabadilika. Unazeeka ghafla, unatembea umechoka.
Umechoka.
Vipi Chris? Yani wewe acha tu, ni amani, hata sielewi nisemeje. Mahusiano ya hivyo hayana nuru. Amua kujiongeza, hakuna anayekulazimisha wewe. Elewa ya kwamba kama mahusiano hayana afya kwako, yaache.
Kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili ambalo litakuwa linazungumza ni vitu gani ufanye na vitu gani usifanye pale unapoamua kuvunja mahusiano kwako wewe mtenda na mtendewa. Basi na tuombe. Baba yetu, asante kwa neema yako, tunakushukuru kwa somo hili.
Tunapojipanga kuendelea nalo katika siku ya kesho, tupatie nafasi na kibali hicho. Lakini kwa vijana na watoto wetu ambao wako katika mahusiano yenye changamoto za namna hii, wape ujasiri wa kuanza upya na wewe. Neema yako itufunike na vipindi vingine vinapoendelea. Roho yako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.